Tunapozungumza matokeo ya nje ambayo tunayaona leo, haya matokeo maana yake ni kusema ndani ya huyo mtu kuna nguvu inayotawala, kuna ufalme unaotawala. Yesu anasema kama mtu analinda nyumba yake na akiwa na nguvu, vitu vyake vinakuwa salama. Lakini akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye anayelinda nyumba yake, akishindana naye na akimshinda, maana yake ni kusema yule aliyekuwa analinda nyumba yake atakuwa mateka na vitu vyake vinakuwa mateka. Shetani alijiaminisha sana kwako. Bahati mbaya umekuja leo nyumbani mwa Mungu. Yaani hiyo ndio bahati mbaya. Hiyo ndio bahati mbaya leo umeingia nyumbani mwa Mungu. Maana alijiaminisha kwako. Akasema mimi ndio mwenye hii nyumba. Mimi ndio mwenye hii nyumba. Mimi ndio mwenye hii nyumba. Yaani wewe unaitwa nyumba ya shetani. Alijiaminisha akasema mimi ndio mwenye hii nyumba. Lakini nataka nikwambie amelinda hiyo nyumba ndio kwa muda mrefu, lakini leo anakuja mwenye nguvu kuliko yeye, na lazima yeye atageuka kuwa mateka na wewe utaokolewa katika jina.